Na hii Nakuru ni mji wa amani. Hii Nakuru si mji wa fujo. Kile kitu tu mimi nataka kuwaomba ya kwamba msikuje na tear gas tena, vitakuwa mnakuja na tear gas hapa Nakuru. Hakuna maaskari watatumwa pale, hakuna vijana ambao watatumwa pale kukuja kuharibu mkutano. Mkuje mfanye mkutano wenu kwa amani, mkimaliza muuze sera zenyu. Juu mimi kama Mkenya, mimi sijui sera zenyu ni gani, nyinyi ni nani, mnataka nini? Mimi naona tu mnazunguka, hamjatuambia mnataka nini, hamjatuambia hiyo sijui Linda Mwananchi, sijui Linda Siku, kama ni chama ama si chama. Mimi nataka sana kukaribisha mbunge wangu Mheshimiwa Oundo Mudenyo. Oundo Mudenyo ni mbunge wangu kutoka huko Samia. Ameshindwa kufanya kazi huko nyumbani, hata ile tauni ambayo unakaa ni kichaka, hakuna barabara, lakini unazunguka Kenya ukisema wewe ni mtetezi wa wanyonge. Kama wewe ni mtetezi wa wanyonge, si uanzie kwanza kwako, ndio sasa ukuje utuzie manifesto kwingine. Kuna wabunge ambao wanafanya kazi. Mtu kama Babu Owino anaweza ni convince na mimi nikubali, kwa sababu Babu Owino amedeliver na anafanya kazi pale ni mtu kama akina wale watu wanazunguka wakina kama nini Nyoro, hao tunakubali, lakini kutuambia maneno kama Edwin Sifuna wameshindwa kusaidia gavana Sakaja kazi pale Nairobi, wanazunguka Kenya mzima wakisema hao ndio watetezi, anaacha watu wanakufa na maji pale. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, hii maneno ya two term, maneno ya one term imefanya Wakenya tumekosa focus, kwa sababu maneno wale watu wanasema two term tunawajua na tunajua ile kazi wanafanya. Wale watu ambao wanasema one term wamekuwa kwa serikali na tumeona wamefanya nini. Sasa tukianza mtu kama Kalonzo Musyoka amekuwa serikalini miaka 40 mpaka sasa hivi William Samoei Ruto ndiye anamwekea barabara ya kwenda kwake. Tunaangalia mtu kama Fred Matiang'i amekuwa kwa serikali, alikuwa anajiita super CS, ameua watoto wetu akirusha River Yala pale. Tunaona mtu kama Rigathi Gachagua amekuwa deputy president, akaanza maneno ya shareholding. Oh, hata hii maneno ya mafuta alikuwa anasema ile wakati mwingine alikuwa anasema maneno ya mafuta ni vita ya Ukraine na Russia. Saa hizi anakuja anabadilisha tu, anatuambia ati serikali imepandisha mafuta, atishukisha mafuta. Kwa nini unabadilika Rigathi Gachagua? Na wewe mwenyewe ulituambia maneno ya vita ya Ukraine ile wakati. Saa hizi unasema unaitisha maandamano. Ile wakati ulikuwa kwa ofisi ulikuwa unaamka saa 10, saa 11 asubuhi ukienda kupigana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ati watu wanavaa sufuria wanaharibu biashara za Wakikuyu. Na mimi nataka kuambia Babu Owino, Edwin Sifuna, wewe unapigana vita hujui. Babu Owino anatetea maslahi ya mashemeji yake. Unajua Babu Owino ameoa Mkikuyu. Sasa yeye anatetea maslahi ya Wakikuyu. Wewe ni Mluya unapigana vita ambazo haujui. Kwa hivyo tunawaambia mkuje, lakini sisi tunawajua, mfanye siasa ya amani, si maneno ya matusi ama ya chuki ama ya kugawanya Wakenya. Tufanye siasa, uza sera zako, sisi Wakenya ndio tutaamua. Tutaamua wewe ulifanya hii, tutakupigia kura. Kama hukudeliver utaenda nyumbani. Asanteni.